Tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2024 tuko jijini Lusaka ambapo kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa nimemwakilisha katika tukio la kubwa la kuitangaza Tanzania katika miundombinu wezeshi kwa ajili ya kuisaidia Jamhuri ya Zambia na nchi mbalimbali za SADC katika kupeleka mizigo ndani na nje ya bara la Afrika kupitia shoroba mbalimbali. Katika maonesho haya tumekuwa na washiriki wakubwa wawili. Kwanza ni Mamlaka ya Bandari Tanzania ambayo ndio wamesponsor shughuli nzima hii ya leo. Lakini pia tunao kampuni yetu ya ndege ya serikali Air Tanzania Company Limited. Kama mnavyofahamu, biashara yoyote bila miundombinu haiwezi kufanikiwa. Kwa hiyo mkutano huu umekuwa ni maalum kwa ajili ya kuainisha aina ya miundombinu ambayo itasaidia biashara kuweza kufanyika baina ya nchi zetu hizi mbili na nchi zote za ukanda wa nchi za kusini mwa Afrika kwa maana ya SADC. Miundombinu hii ambayo tunaizungumzia ni kwanza ni bandari zetu zilizopo Bahari ya Hindi kwa maana ya bandari ya Tanga, bandari ya Dar es Salaam na Mtwara. Pia tunazo bandari kwenye maziwa yetu makubwa kwa maana ya Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa. Pia tumeweza kuainisha miundombinu mingine ya barabara inayounganisha kati ya Tanzania na Zambia, miundombinu ya reli ya Tazara na sasa usafiri wa anga kupitia shirika la ndege la Tanzania, ambapo kwa Zambia tunazo safari saba kwa wiki, kwa maana ya 5 hapa Lusaka na 3 kule Ndola. Aidha, hivi karibuni shirika la ndege la Tanzania limeanzisha ndege ya kubeba mizigo baina ya Dar es Salaam na Lusaka hapa Zambia. Kiufupi, kongamano hilo ni muhimu sana kwa ajili ya kuimarisha uchumi baina ya nchi hizi mbili, lakini kwa kiwango kikubwa na nchi zote za ukanda wa nchi za SADC. Kama mnavyofahamu, wakati tunapigania uhuru, lengo lilikuwa ni kupata uhuru wa kisiasa. Sasa baada ya kupata uhuru wa kisiasa, sasa tunazungumzia uhuru wa kiuchumi ili nchi hizi ziweze kunufaika kiuchumi, lakini ni uchumi wa mtu mmoja mmoja, makampuni na hatimaye nchi kwa nchi. Hayo ndiyo yaliyojiri katika mkutano huu mkubwa wa leo.
Mheshimiwa, kwenye sekta ya uchukuzi hasa upande wa kazi ambayo serikali inaifanya kwenye kuzihudumia hizi nchi ambazo zipo huku kusini ikiwemo Zambia na hawana bandari, ujumbe mahususi ambao serikali
Bandari zetu hususan bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Mtwara na Tanga. Kwa nchi za SADC bandari zao muhimu hasa ni bandari ya Dar es Salaam na bandari ya Mtwara. Sasa hivi serikali imechukua hatua madhubuti ya kupunguza tozo za matumizi ya bandari ya Dar es Salaam na hivyo kusaidia kuvutia matumizi makubwa ya bandari zetu kwa wafanyabiashara binafsi, makampuni pamoja na serikali ya nchi hizi kwa maana ya Zambia, Malawi, Zimbabwe na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu tumepata fursa ya kueleza ujumbe ambao ametugaia, tuambie kwamba Mamlaka ya Bandari Tanzania iko tayari kushirikiana na wadau wote, taasisi, wafanyabiashara ili kuinua uchumi wa ukanda mashariki pamoja na kuongeza tija katika bandari zetu. Umuhimu wa mkutano huu kwa Mamlaka ya Bandari ya Tanzania ni kukutana na wadau wa ukanda wa Afrika ya Kati na Kusini, wadau, wafanyabiashara, wa serikali ili kujua mikakati yao ili nasi tuweze kujipanga kutokana na kile ambacho wanategemea kukiagiza.
Distinguished invited guests, ladies and gentlemen, our connectivity holds the key to unlocking our immense potential that will drive sustained development in the region. We are also cognizant of the fact that enhancing connectivity requires working together with our neighbors.
Distinguished invited guests, ladies and gentlemen, our connectivity holds the key to unlocking our immense potential that will drive sustained development in the region. We are also cognizant of the fact that enhancing connectivity requires working together with our neighbors.